Sana dada Mari, shangazi Maria, sijui hapo ninasikika vizuri kabisa.
Ndiyo, unasikika vizuri, karibu.
Ninashukuru kabisa. Kichwa cha habari kinasema nchi inazama sababu ya siasa chafu, tunatokaje kama taifa? Kwa kweli ndugu zangu wa Tanganyika, hakuna namna nyingine ya sisi kujipambania. Hiyo ndiyo njia ambayo imebakia. E, maana sasa tukiangalia hii serikali batili ambayo imejiweka mwenye katika madaraka, hii haiwezi kuja kutupa haki sisi, haiwezi kabisa hii eh. Ukiangalia hata vitu wanavyovifanya mwenye katika hii serikali eh, ni vitu vinavyotia hasira, ni vitu ambavyo havieleweki, ni vitu ambavyo yani utashangaa mpaka unajiuliza, kwani jameni, sisi Watanganyika, Watanzania jameni, eh? Mbona kama sasa jameni, mambo yamekuwa ni mabaya mno. Wewe angalia tu juzi hichi kisamuya hiki, eh? Eti kimesimama kabisa hapo mwenye katika TV kinaongea kinasema eti sasa hivi misaada hakuna, eh? Hakuna kutembeza tena bakuli, ila mikopo yenyewe ipo, eh? Sasa kwani chenyewe kilifikiri kilipokuwa kimekuja mwenye katika TV siku ile kilipokuwa kinaongea na wale wazee eti wa Dar es Salaam, kimekuja kushikia Watanzania viuno, halafu kinauliza who are you? Chenyewe kilifikiri hiyo misaada yenyewe itatoka, wakati chenyewe kinauliza who are you? Watanganyika na Watanzania tuungane, tukatae hii serikali. Hakuna dawa nyingine, ni kuichukia, na namna ya kuchukia hii serikali ni kuonyesha vitendo. Hawa sio watu wanaoweza kutuletea maendeleo sisi, hawawezi kutuletea maendeleo hawa. Wewe angalia tu namna ambavyo bado vinaendelea kuteka, yani watu kelele, tumepiga kelele jamani, mwache kuteka, mwache kuteka, vimemteka Polepole na Polepole alikuwa ni nani? Ni mwenezi huko CCM kwenye cheo kikubwa huko mwenye katika CCM huko, mtu wa watu amejitokeza akaamua kusimama akasema ukweli, vimeenda vimemteka mpaka leo hatujawahi kumsikia tena. Vinakuja tu hapa mbele na propaganda za uongo na kweli, na ukiviona vikiwa vimesimama mwenye katika TV vinaongea, vinatia hasira, vinatia hasira, yani mpaka unasema jamani, sasa hivi ni watu, hivi ni binadamu ama vyenyewe ni vinyama, ni vishetani? Wewe angalieni tu siku ile meli ya madawa ya kulevya, hmm? Hivi vijana, na ndiyo maana hii serikali ina hivi visamuya hivi, ndio maana vina kiburi baada ya kuwa misaada sasa hivi havipati kwa sababu vinajua vimemfunga Tundu Lissu, na Tundu Lissu sisi tunamuombea akae huko huko aendelee kupambana na sisi Watanganyika tuamuke, tusimwangushe yule mzee wa watu. Ashapigwa marisasi mengi pale, ni mgonjwa, lakini ameamua kusimama kidete kuipambania Tanganyika. Sasa vimemfunga kule. Tumeona bunge la kule mwenye katika Ulaya walitoa nani na hela wakazuia misaada Ulaya hakuna. Sasa hivi vinahaha vinatumia kodi za Watanganyika masikini. Jameni, jameni, haya mambo yanaumiza sana. Unakiona kile kinani kimombo kile kiwaziri cha mambo ya nje eti ni kiwaziri, ni kibatili. Waziri gani? Eh? Kinatembea kinatumia kodi za Watanganyika, kinatembea huku na huku, vinaenda kudanganya ili vikubalike mwenye katika mataifa. Lakini Watanganyika wenzangu, ni wakati wa sisi sasa kuamuka. Jameni, tuamuke. Hakuna ambaye anaweza kuja kutupambania sisi, ni sisi wenyewe. Hakuna mtu ambaye atasi. Maana nimeona wengine, unajua sisi Watanganyika tumezoea mteremko, yaani Tuliposikia nani hii Trump ameanza kwenda huko mwenye katika nani hii akalidungua lile limuduro, sijui ni limuduro, sijui ni linani, eh? Na sasa hivi tumesikia ameenda kudungua leo serikali ya huko Iran. Basi wabongo kwa kupenda mteremko unakuta wanaenda wanasubiri tu, wanasema Trump atakuja na huku, unakuta mwenye katika mitandao watu wana comment Trump ukuja na huku. Jameni, hakuna mtu atakaye kuja kuikomboa hii Tanganyika, ni wewe na mimi. Kama msaada mwingine wa nje utatoka huko, that's fine, hiyo ni sawa, lakini kwenye mentality yetu sisi wa Tanganyika, tusisubiri kwamba kuna muujiza kuna siku tutaamka asubuhi tuone eti hiyo serikali imetolewa au kuna mabadiliko. Kama sisi wenyewe wazawa hatutaamua kusimama na kuamua kupambania nchi yetu. Ninyi mnaona vimeweka watoto wao mwenye katika madaraka. Mimi ngoja niongee na hubu bwana hubu UVCCM hubu. Hakuna watu unapotia hasira, unapotia na huruma kama bu UVCCM. Yani ukimuona hata ahe, si tuko nabo humu mwenye katika chuoni na ni mjinga, hata darasani buna feri, buna sapu, buna mawazo. Unajua kwa nini? Habusomi. Muda mwingi utabukuta mwenyewe bupo tu bize kwenye vikao vya CCM, vikao hivi. Wewe ulioko huko mwenye hicho chama ambacho kimemwaga damu za Watanganyika wenzako, Unawezaje kuendelea kutaka kusapoti hicho chama wewe? Unakuta ka UVCCM kamekuja pale, kamevaa kameningira na tai, unakuta unatembea kwa kiburi. Yani hubu bujamaa vina kiburi, vina kiburi hivi vijama vya CCM hivi, yani vinajiona hii nchi ni ya kwao peke yao. Lakini sisi tunaviambia, tunawaambia, na kama kuna matondogoso CCM muko humu, unajua mnanisikiliza. Tunawaambia ya kwamba hapa hii nchi hii sasa hivi hatutakubali na kuruhusu tena muendelee kuitapanya na kubangaza rasilimali zetu, halafu sisi tunyamaze. Hatunyamazi, hatunyamazi. Tutaendelea kusema. Na mimi ni waombe wa Tanganyika, vijana mlioko chuoni, nyinyi hamna ajira. Wakina Samuya wanaweka watoto wao, vinaweka vitoto vyao. Wewe si mnaona kile kinani, kile kinanu, sijui ni kinanu, kile kibinti cha Samuya kile kiko wapi? Kipo kimegongwa uwaziri. Kitoto cha Kikwete kiriziwani kile ni kinani, kimegongwa uwaziri. Na ukikiona yani kama hili li Kikwete lenyewe, jameni, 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 yani hili lise, kwa nini lenyewe halitaki kurizika likatuachia nchi yetu? Wewe Kikwete, wewe Kikwete, wewe yani wewe umekuwa ni waziri, eh? Baada ya kuwa waziri umekuwa ni rais miaka 10. Umetoka katika urais umesitafu, bado unapata maposho ya kodi za Watanganyika. Haijatosha, bado ukaliweka hilo limuke lako hilo na lenyewe limekuwa ni libunge, sijui ni miaka ya ngapi sasa lipo katika bungeni hilo limuke lako, limuke la Kikwete. Sasa hivi limuke la Kikwete bado lipo katika bunge, litoto la liziwani lipo mwenye katika bunge, yani bado na chenyewe kinakula 70% sijui na 75% vilipitisha mswada sijui nani hii. Vinaendelea kutapanya na kula rasilimali za Tanzania, wakati kuna watoto masikini hata katika mahospitalini hatuna madawa, hakuna madawa katika hospitali. Vinakuja na propaganda. Hata juzi tumesikia tu, nikakiona hicho kimuchengerwa hicho kimukwe cha Samuya, yani mpaka mkwe anakula cheo, halafu wewe UVCCM unakuja unasaliti Watanganyika wenzako, masikini wenzako, wakati wakina Samuya na wakwe zao na watoto wao wanatutapanya. Wewe unapewa shilingi ngapi? 10,000. 10,000 itakusaidia nini wewe?
Naongea na wewe UVCCM unayenisikiliza, wewe UVCCM, wewe hako ka 10,000 unakopewa, hako ka 20,000, ka 100,000, sijui ka 200,000, na ukiwapa 200,000 ya. Yani hivi VUVCCM ni viyuda. Yani nawaambia ndugu zangu wa Tanganyika, sisi ndio moja ya sababu iliyochangia mpaka leo tunaendelea kubangazwa ni kwa sababu ya kuwa na vitanganyika vijinga vijinga ambavyo havijielewi, vinakuwa vinaongozwa na tumbo. Ni wakati wa Watanganyika wote tusimame, tuwe na msimamo kama Tundu Lissu. Hivi mnafikiri Tundu Lissu pale, mimi huwa naongeaga kila siku nasema hivi, mnafikiri mfano Tundu Lissu pale, Tundu Lissu pale akiamua kuingia mwenye katika haya maridhiano ya uongo na kweli, akawaambia munilipe pesa, watamlipa mapesa mamilioni na mabilioni, atakuwa ni tajiri. Lakini ameamua kusimama na Watanganyika masikini wa vizazi vya sasa na vijavyo. Yuko tayari kumwaga damu yake. Yaani ogopa mtu ambaye yuko tayari kumwaga damu yake yeye kwa ajili ya wengine. Wote tukiamua kusimama, tukaamua kuwa na moyo kama wa huyu shujaa Tundu Lissu ambaye yeye kwanza analala kwenye kanyampasira, hatujui wanamfanya nini huko, anapitia manyanyaso ya hali ya juu. Halafu nakuta kuna Tanzania UVCCM kinavaa hiyo shati ya CCM, chama ambacho kimemwaga damu za Watanganyika. Yaani vijana ambao jameni, masikini ya Mungu, wakasema wamepaza sauti, wajumbe walishauri kabla ya uchaguzi, jameni, wekeni uwanja uwe sawa, tusiingie kwenye uchaguzi huo, msifungie Chadema vyenyewe kwa viburi na kujiona, kwa sababu vyenyewe vinamiliki hiyo dola, vikawa havikutaka kutusikiliza. Vijana wameandamana tarehe 29, Kisamuya kikatoa oda, watu wakauawe. Mumeua vijana wadogo, vijana ambao wangekuwa ni taifa la baadaye, vijana ambao wangekuwa ni nguvu kazi. Mnaenda kumwaga rasilimali ya watu, halafu mnataka tukae kimya tunyamaze? Mnataka wewe Samuya, wewe na watoto wako mukae mwenye katika, mumeweka bunge bubu, bunge la wajinga ambao hata hawajaenda hata shule, ni mimbumbumbu vyenyewe kazi yao ni kwenda kupiga makofi mwenye katika meza za bunge. Hapana bwana, hapana, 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 hapana. Watanganyika tuamuke, tuamuke jameni, hatuwezi kukubali kuongozwa na serikali hii. Wewe unaona sasa hivi vinatumia pesa nyingi kuwatafuta watu ambao wanapiga kelele, watu ambao wanaongea kuhusu haki. Si tumesikia juzi hapo vimetuma majambazi viende mwenye katika Kenya vikataka kumteka mnani Mshabaha, eh? Na unaambiwa baadaye vilipofika pale mwenye katika boda pale, eh? Vilipoona vimeumbuka, watu wa Kenya wamejaa pale na nini, vikaona soni nene. Unaambiwa vilikuwa vina milioni sijui 600, vilikuwa viko tayari vilipe milioni 600 ili vipite pale kwenye boda viondoke na Mshabaha vikamuue. Yani imagine, mtu yuko tayari kulipa mamilioni ya pesa kwa kwenda kumwaga damu ya mtu mmoja tu, wakati kwenye katika mahospitali hatuna madawa. Kuna shule za Watanganyika huko, ukienda vijijini ni aibu. Unakuta shule moja inakuwa yani kijiji kizima chenye shule labda tano kina mwalimu mmoja wa hesabu. Yaani mwalimu mmoja wa hesabu au wa masomo ya sayansi, huyo ndiye ambaye yeye anatakiwa aende kwenye hizo shule, anakuwa anaenda kufundisha. Nenda katika hospitali, kaangalia barabara zetu. Halafu vitoto vya marais, vitoto vya mawaziri, vitoto vya wabunge vinaendesha magari ya mabilioni ya pesa. Halafu mnataka sisi tukae kimya? Watanganyika mnataka tunyamaze? Tusikubali tena Watanganyika, ni wakati sisi wa kuunganisha nguvu zetu, twende tuseme imetosha. Jamani, hatuwezi kukubali kuwa watumwa wa Samuya. Juzi tumekisikia kimekuja hapo mwenye katika TV kinasema kabisa bila hata aibu, Eti oh, hii Ngorongoro ni nani hii ya dunia. Yaani Ngorongoro iwe nani hii, hiyo ni nani ya Ngorongoro imewekwa hapo kwa ajili ya ilitakiwa iwe inufaishe Watanganyika kwanza wanaoishi hapo kwenye hilo eneo. Chenyewe kinakwenda kufukuza hawa Wamasai, unafikiri eti halafu eti yani hivi, yani hawa watu hata ile nsoni hawana aibu. Unajua hata shetani mwenyewe huwa akikaa anajiuliza, anasema sasa hawa watu mimi hawa jameni, mbona kama hawa wana roho mbaya hata kuniliko? Unawezaje kuwa watu unafukuza Masai masikini? Kwani Masai hapo ni tangu Tanganyika imeumbwa, si Masai wamekuwa wanaishi hapo Ngorongoro hapo?
Ndio,
Sasa ni kwa nini wewe leo wewe Samuya uone gele na donge eti uje uwafukuze hao Wamasai? Wamekukosea nini? Wamasai ambao kazi yao siku zote tena Mumasai yeye anafurahia akitembea na simba. Mumasai haogopi simba, haogopi tembo, hana shida, anajichungia ng'ombe zake kule, anakunywa na maziwa na ugali wa dona, ametulia. Wewe leo unaenda kufukuza, unafukuza Wamasai eti unataka ulete hivyo eti bila hata aibu. Eti kinasema tunataka tulete, na kile kisauti chake kibaya kibaya kama cha Ibilisi, tunataka tulete ndugu zetu wale Waarabu. Tangu lini Mwarabu akawa ni ndugu wa Mtanganyika? Tangu lini? Halafu jameni, yani kweli hivi Watanganyika kweli hatuoni? Watanganyika kweli mnataka tuendelee kunyamaza kabisa kabisa? Jameni, tukae tu kimya, na wakati rasilimali zinaenda mnaambiwa hiyo. Yani sasa hivi hicho kisamuya, kama tusipoamua kusimama pamoja tukasema imetosha, imetosha, na waambia siku kinaondoka hapo yani kitakuwa kimeuza kila kitu. Yani tutakuwa sasa sisi ni watumwa, tutakuwa hatuna tena. Ni wakati wa Watanganyika wote tuungane. Yani hii jamaa ina pesa za kulipa nimeona hata juzi kuna karedio, haka karedio kako hapo Kenya, sijui kanaitwaje kale karedio, mimi nakapenda, wanapendaga kusema pale Tanzania. Evan, limetuma watu linaenda kuwatisha. Yani ogopa mahali ambapo hii serikali ya Tanganyika ya ili lisamuya ili na likikwete na lilauza lirosu tamwili, yani haviogopi vyenyewe, kazi yao ni kutisha watu mpaka wanaoishi nje nchi za Kenya. Sasa mnatisha wale waandishi wa habari na wamesema wao hawatishiki,
na sio raia wao, na sio raia wao, yani ni Wakenya.
na sio raia wako, wale sio raia wa kwenu. Mnapataje nini galti za kwanza kwenda ninyi mnawatisha wale ile redio mnatisha? Kwani iko Tanganyika nini? Mmezoea hivyo vivyombo vyenu, vivyombo hivyo ambavyo ni vya kijingajinga, vyote vimenyamaza kimya, mnawanyamazisha watu kimya. Mnafikiri ni Kenya pale? Kenya ile imesimama, ina katiba nzuri, ina uhuru wa kujieleza. Si tumesikia hata juzi hapa Ruto wanatukanana matusi ya nguoni na wale wapinzani wake. Sasa Tanzania hapo Tanganyika hapo ni nani ataweza kusema maneno au ushindani wa kisiasa ulioko Kenya, nani anaweza kuleta hapo? Amesimama tu juzi yule Pascal Mayalla, yule jamaa yule ambaye aliwahi kumuuliza Magufuli, kama mnamkumbuka Pascal Mayalla, yule jamaa aliwahi kumuuliza Magufuli akamwambia, wewe Magufuli, wewe kwa nini unataka unaingilia mamlaka? Sitaki kuongelea, lakini juzi yeye amekuja akajisemea tu mawazo yake, maoni yake, na yule jamani mwandishi wa habari Pascal Mayalla akasema kiwaziri mkuu hichi cha kibandia hiki Kimwiguru Nchemba, yani kile kijamaa kinatia hasira, ukikiona unaona kimesimama pale kimevaa na tai na nani na ile skafu eti chenyewe ndo kizalendo, kinafikiri uzalendo ni kuvaa hiyo tai na hiyo skafu yenye bendera ya taifa. Watu wakapigia makofi, wakapigia mawaziri wengine waliostaafu, we chenyewe hakijapigiwa makofi kikaumia moyo, eti kinakuja kutuchamba kwenye vyombo vya habari, eti oh, mimi akinipenda mke wangu imetosha. Pumbavu wewe! Kama ni mwanasiasa gani mwenye hii katika hii dunia ambaye hapendi sapoti ya watu. Sasa Pascal Mayalla amejitolea mawazo tu ya kwake, unaona kabisa kuna mara oh, vimeanza kumshtaki, oh, aje sijui athibitishe. Athibitishe nini? Kwani si kila mtu aliona kiliumia moyo hicho Kimwiguru, si kiliumia moyo? Tanzania hatuna, yani vyombo vya habari vyote vimewekwa mfukoni, bunge limewekwa mfukoni, sijui nini, mahakama ndio hiyo mahakama. Mnaona watu wa Chadema wakienda mwenye katika mahakamani wanapigwa marungu kwenye mahakama. Ninyi mliona wapi? Mliona wapi mahakamani? Pale ni mahala patakatifu, ni mahala pa kwenda kupata haki. Unakuta kipolisi kimevaa masiki kama kijambazi. Yaani sasa hivi mahakama imezaraulika kwenye huu utawala wa hili Lisamuya, kama vile ni mahala ambapo kila mtu tu anaenda. Unaruhusu watu wanaenda pale wamevaa kama jambazi, mamasiki ya nini? Inasikitisha sana. Watanganyika, sababu za kuikataa hii serikali tunazo, nguvu za kuikataa hii serikali. Sisi ni wengi jamani, sisi masikini masikini, malarahoi, mabodaboda, eh? Sisi wa machinga, eh? Sisi walimu hawa walimu hawa wa shule ya msingi wanatia hasira hawa walimu hawa. Unapokuta wenyewe ndio mnaokuwa mnaongoza kusaidia Chama cha Mapinduzi, mnaiba kura. Ifike mahara mukatae. Kwani kuna shida gani ukikataa hizo oda za kipumbavu? Jameni, ni wakati wa Watanganyika wote tuungane kwa pamoja, tuseme imetosha. Na namna ya kuitoa hii serikali ni maandamano. Yaani tusidanganyane, sijui Trump atakuja, sijui nani. Ni wajibu wa wewe na mimi tuanze kujiorganize tena vizuri. Sasa hivi tufanye maandamano ya kishindo, dunia yenyewe iogope. Pasipo kuwepo na maandamano ya kishindo ya nguvu yote, wote tu, mimi naumia. Unakuta kuna Watanganyika mnaenda eti mnakuta mmejazana, mnaenda kukisikia Kimwiguru. Unafikiri Mwiguru huyu jameni anaweza kutatua kero zenu? Labda hivyo vinavyoenda pale vimelipwa. Na kwa nini ukubali kulipwa hako ka 10,000 usaliti wa Tanganyika wenzako uende kusikiliza hicho Kimwiguru ambacho ni waziri mkuu haramu? Dada Maria, mimi nashukuru, labda niishie hapa, watu wengine wachangie. Asante sana.
Asante sana, asante. Umeongea mambo mengi. Nadhani ni watu kujipima tu, kama ulivyosema, tuna uwezo wenyewe, sisi tuko wengi, ni kujipanga tu na tuna haki ya kujipanga. Shukran sana, nije kwako sasa. Nafasi up, nafasi up, karibu.